Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Millard Ayo miongoni mwa watangazaji ambao wanatajwa kuwa na ushawishi sana kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, Bongo nazungumzia, na amefanya pia vijana wengi sana wamekuwa inspired na kila ambacho anakifanya, na wapo baadhi yao ambao pia wanamuiga mpaka the way ambavyo anatangaza na vitu vingine ambavyo anavifanya vizuri, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao vitu vyake viko private sana. Maanake ni kwamba haviendi public mara nyingi sana, ikiwemo issue za mahusiano yake. Yani ni mtu ambaye ni msiri, amekuwa vitu vyake mara nyingi havizungumzie wazi ama haviwekiweki wazi kupitia kwenye social media na sehemu nyingine ambazo pengine watu wengine wanaonekana wakiwa na watu wao wa karibu, nazungumzia wapenzi wao ama watoto wao, vitu kama hivyo. Sasa jamaa ameingia kwenye trendi, mzungumzia Millard Ayo baada ya kuposti picha ambayo hajaiandikia caption yoyote, na wabongo naambiwa wape picha tu alafu caption wataiandika wenyewe. Ndivyo ambavyo imekuwa baada ya picha hiyo ambayo inaonekana yuko na mtoto ambaye amepiga naye picha. Sasa hajaandika chochote ama hakuandika kitu chochote kama ni mtoto wake au ni nani. Sasa baadhi ya watu pia wamejaribu kuweza kuandika kile ambacho wanakifeel. Karibu sana join na timu ya watu wengine kibao ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na information na story nyingine kibao ambao zipo kwenye trend kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Simple sana, click subscribe, then baada ya hapo utakuwa miongoni mwa wote ambao watakuwa wanafikiwa nazo kwa urahisi zaidi. As usual, mimi hapa Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Ever. Well, Millard ni miongoni mwa watangazaji ambao kwa hapa nyumbani Tanzania wanatajwa kuwa na ushawishi mkubwa, ama miongoni mwa watangazaji ambao wana ushawishi hasa kwa vijana ama kwa kizazi cha sasa hivi, na hii ni kutokana na sauti yake pia ambayo inatajwa kuwa ni ina mvuto na vitu vizuri ambavyo pia anavifanya ama ubunifu ambao amekuwa anauonyesha kwenye career ama kwenye tasnia ya waandishi wa habari na utangazaji kama ambavyo tunafahamu, na amefanya vijana wengi ama watu wengi pia kuweza kushawishika kuingia kwenye industry ya utangazaji kwa ujumla, na wengine hata kujaribu kufanya kama ambavyo yeye anafanya. Hivyo vyote ni kutokana na yale mazuri ambayo anafanya. Unajua siku zote hakuna mtu ambaye anaiga vitu vibaya. Maanake ni kwamba kama mtu ataamua kuiga jambo, basi lazima atakuwa interested na kile kizuri ambacho utakuwa umekifanya ama kile kizuri ambacho unakifanya. Ndivyo vitu ambavyo watu wengi wanavichukua ama wanaiga. Kwa hiyo vile ambavyo anafanya iko wazi, kila mtu anafahamu, na ilipelekea ama inapelekea kuweza kutajwa miongoni mwa watu ambao pia wana ushawishi sana kwa upande wa vijana na vitu vingine vizuri ambavyo pia anavifanya. Lakini pia miongoni mwa watu ambao wanatajwa kwamba ni msiri ama vitu vyake amekuwa akivifanya haviendi public na mara nyingi vimekuwa vinabakia kuwa private. Wenyewe anasema kwamba hapendi kuweza kuzungumzia vitu vyake na kuweza kuviweka public, na anaona sio issue, maybe inawezekana ikawa ni hivyo. Anajitofautisha pia na watu wengine kwa vile ambavyo wanavifanya ama kwa yale ambayo wanayafanya. Wengine wanasema kwamba sio sehemu sahihi kwa ajili ya kuweza kuexpose vitu vyao ama kuweka vitu vyao especially kwenye social media, ambavyo baadhi ya watu wamekuwa wanafanya hivyo. Yeye ameamua kuwa tofauti. Na pia tukizungumzia kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wanafahamu wamekuwa wakiweka maybe wapenzi wao, watoto na vitu kama hivyo ambavyo vinafanana navyo, lakini Millard hajawahi kufanya hivyo ama hajawahi kutokea hivyo, na hata mahusiano yake watu wanayatafuta sana kwa tochi, yani wanafuatilia na hawapati kile chochote ama hawakuti chochote kwa namna ambavyo Jamaa ameamua kuweza kukeep maisha yake ama aliamua kuweza kuishi maisha ya tofauti kabisa. Though kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakitajwa kuweza kuwa kwenye mahusiano ama wamekuwa wakihusishwa kuwepo kwenye mahusiano na mtu mzima Millard Ayo, lakini kuna wakati kuna binti moja aliwahi kutrend kupitia kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni anampenda ama aliwahi kueleza wazi hisia zake juu ya mtu mzima Millard Ayo na kusema kwamba anavutiwa naye na kama angepata hiyo nafasi na nini, nafahamu vile ambavyo mtu anakuwa anaishi. Kwa hiyo imekuwa ikitokea hivyo, lakini yeye binafsi vitu vyake mara nyingi amekuwa haviweki wazi wala haviweki hadharani kama watu wengine ambavyo wanafanya. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram wa Millard Ayo aliweka picha ambayo anaonekana yuko na mtoto na jamaa hajaandika chochote wala hakuandika caption kuhusiana na kile ambacho kinaonekana ama hicho ambacho tulikiona kwenye picha hiyo, na akaacha watu wapate nafasi ama akawaachia watu nafasi nafikiri ya kuweza kuacha maoni yao. Unafahamu Bongo unaambiwa mtu mpe picha tu alafu caption ataiandika yeye mwenyewe. Ndivyo ambavyo imekuwa. Sasa comments zimekuwa ni nyingi baada ya picha hiyo ambayo Millard Ayo aliposti. Miongoni mwa watu pia ambao wamecomment ni pamoja na Mwasiti Almas, anasema kwamba utafikiri Marekani mweusi, alafu akaandika kwamba nimeanza. Lakini mwingine amecomment na anasema kwamba huyo mtoto ni wa Millard Ayo aliyezaa na Mfilipino. Ni comment za baadhi ya watu ambao wamecomment hapo. Lakini mwingine anasema kwamba wewe ukiposti bila caption sisi tunaweka, bila shaka ni firstborn. Haya, mwingine anasema kwamba Millard Ayo anaingia 2020 bila mke alafu ana kila, yani wewe hapo una TV inchi 24 na unanyanyasa eti unataka kuoa. Haya, mwingine anasema kwamba mwaka mpya na mambo mapya. Mwingine anasema hongera, mmependeza sana. Alafu mwingine anasema kwamba ni binti wa Millard huyo. Haya, mwingine anasema kwamba appreciate much bro, nikiwa mkubwa nataka kuwa kama wewe, ameandika hivyo. Lakini mwingine ameandika tu family. Alafu mwingine akaandika kwamba mmefanana I say. Alafu wa mwisho anasema kwamba Millard happy 2020, njoo tuongee mambo ya grid. Ndivyo ambavyo ameandika. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comment ama kile ambacho watu wameweza kukiandika mara baada ya mtu mzima Millard Ayo kuweza kuposti picha hiyo ama picha ambayo inamuonyesha yuko yeye pamoja na mtoto ambaye hajaandika chochote ama hakuandikia chochote baada ya kuposti picha hiyo. Kwa kama ambavyo unafahamu na wabongo unawapa tu picha alafu caption tunajiongeza ama unaweza kujiongeza. Plus vile ambavyo jamaa amekuwa na behave ni kwamba ni mtu ambaye yuko private sana ama vitu vyake hapendi sana kuweza kuviweka public mara nyingi sana. Kwa hiyo baada ya picha hii imezua gumzo ama imeleta maswali mengi sana kuhusiana na Millard Ayo pamoja pia na maisha yake ambavyo tunafahamu. But the way pia big respect kwa sababu jamaa anaweza kusema kwamba anafanikiwa sana ama amefanikiwa sana kwenye kukeep maisha yake private na baadhi ya vitu vyake. Yaani kuna baadhi ya vitu havijulikani ama havifahamiki kabisa, na watu wanapambana sana kuweza kutafuta na kuweza kufahamu what's going on, lakini imeshindikana. Kwa hiyo hongera kwa hilo kwa mtu mzima Millard Ayo kwa kuweza kufanikiwa juu ya hilo, na ukizingatia ni mtu ambaye ni maarufu, na unafahamu maarufu ni sawa na harufu, naambiwa kwamba alafu superstar pia ni mzigo wa mwiba, ukiubeba tu unaumia. Kwa hiyo jamaa amefanikiwa sana na heshima pia ambayo anayo na ushawishi mkubwa ambao ameendelea kuwa nao kwa vijana. Comment yako ni ipi, ama unaungana na baadhi ya watu wengine ambao wamejiongeza na kusema kwamba ni mtoto wake?
Though mwenyewe hajathibitisha wala hajaandika chochote kama ni mtoto wake ama la, ila ni picha tu ambayo ipo. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Millard Ayo utakutana na hiyo picha, ama ukitazama vizuri utaiona hiyo picha. Kwa kwanza kila siku kuweza kufikiwa na information hizi na story nyingine kibao ambazo zipo kwenye trend na headlines kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Simple sana, click subscribe, then baada ya hapo utakuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa wanafikiwa nazo kwa ukaribu na urahisi zaidi. More comments ama una chochote ambacho ungependa kuweza kukiandika kuja kwangu private, basi unaweza kunicheki private kupitia kwenye ukurasa wangu wa Twitter pekee pamoja na Instagram. Natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili, itakuwa ni mpango mzima. Muombe sana Mungu, alafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote. Happy New Year.